Moja kwa moja tuelekeze dira yetu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunaambiwa kwamba shirika la madaktari wasio na mipaka ambalo linafanya kazi katika kambi kadhaa za watu waliokimbia makazi yao huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika maeneo mengine ambayo yanazunguka mji huo, imerekodi zaidi ya majeruhi 1,500 kutokana na mashambulizi ya waasi wa M23 tangu kuanza kwa mwaka huu. Awali nilifanya mahojiano na Laurent Mugiraneza ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya kisiasa kutoka Goma katika mkoa wa Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutaka kufahamu kiujumla taarifa hizi zikoje na idadi hii ambayo imetolewa na shirika la madaktari wasio na mipaka, je, anakubaliana nayo? Laurent Mugiraneza alianza kwa kunijibu.
Nawaza kama ile idadi walioipana ni idadi ndogo sana kuhusika na kulingana na hatari ambao wakaaji wanaendelea kuishi hapa kwetu. Najua kama sio mbali zaidi tuliweza kuzika zaidi ya watu 30 ama hapa Goma ambao waliweza kujeruhiwa na kuuawa na mabomu yenye yalitupwa na wale wa M23 wakisaidiwa na RDF. Unajua kama kando kando ya hapo waliumia watu wengi sana, alafu idadi ya 1500 kwetu tunaona kama ni kidogo, ni chache sana kulingana na namna vita imeanza. Hii ni miaka 3, hawakuhesabu wale wote ambao wamejeruhiwa na wale ambao wanajeruhiwa hata mpaka sasa kwenye maeneo za makambi mbalimbali. Unajua, kwa wakati kama huu ambao tunalalamikia ni kama ile kunyamaa kwa Umoja wa Mataifa mbele ya maafa makubwa ya wakaaji, namna pekee wale waliokimbia kando kando ya mji wa Goma. Kwa kweli waliojeruhiwa ni wengi zaidi, ukiwahesabia wanajeshi, maraia, hata wale wenye kupatikana mahospitalini ni zaidi ya hao. Tunashukuru lakini MSF kwa ajili ya utafiti wao, lakini ingekuwa lazima wafanye zaidi, sababu wako wengi ambao labda wakuwakuta ambao sisi tunawajua wajua hata mpaka sasa ambapo mapigano yanaendeleshwa pa Minova na ni pa Ndumba hapo Kibirizi hapo Rwindi. Kwa wakati huu ni wakazi tu ndio wenye kuumizwa, hasa kwa kuhesabu tu wale 1500 eti ni wale wenye kupika Goma, ni kama kusema idadi ndogo tu, lakini nawaza kama kwa kweli wakazi wameteseka, wahami wameteseka, na kimya ya Umoja wa Mataifa inazidi. Hii inatuletea huzuni kwa kweli, kama kuona kama kila wakati na kila mara maripoti maripoters waendelee kupana historia ya magumu, matatizo, lakini Umoja wa Mataifa ufunge kinywa. Haya, tunahuzunika sana, lakini tunatoa tena mkono wa pole kwa wale ndugu zetu waliokwisha kujeruhiwa, na tunahakikisha kama idadi hiyo ni ndogo kulingana na wale walioumizwa, lakini tunawapigia aksanti madaftari hayo kwa kuwa wameweza kuweka hadharani mambo hayo, na tunaoiomba Umoja wa Mataifa na mataifa yenye kutusikia na wakubwa wa jeshi, wakubwa wa serikali yetu ya Kongo ni kuwajia kwa msaada, sababu wanazofika kwenye mahospitali na wengine ukiwaona wamekuwa vilema wakizurura zurura kwenye mji kwa kuombaomba, sababu hawana tena miguu ama mikono kwa ajili ya kujitafutia. Tunaomba msaada kwao, na hata ile wanaambia Handicap International, kusema wale wenye kuhusika na vilema wafanye haraka iwezekanavyo kwa kuwajia msaada, sababu ni viumbe vya Mungu pia ambavyo vimehatarika sababu ya vita hii isiyokuwa na neno na jina.
Mabomu hayo ambayo yanakuwa yanarushwa mara kwa mara na waasi wa M23 yanarushwa kimakosa au wanakusudia kuangamiza wananchi?
Asante sana. Unajua kama wale wa M23 na wa RDF wamekwisha kuitwa wa terrorist, na wakati terrorist ameitwa hivyo ni kusema ni muuaji tu na nia yake. Unajua kama tangu zamani hata tukihesabu majeraha ya kiroho ya kimoyo ni majeraha makubwa sana. Unajua lengo la M23 ilikuwa kuwatisha wakaaji wa Goma na kuwatisha wakaaji wa makambi waweze kurudi kwenye eneo zao ili wapate ile tunaita bouclier humain, kusema kama wapate ngao ya raia ikuwe upande wao, na hapo Wataweza kusema eti wanashughulika na haki za binadamu, eti FARDC ama jeshi la taifa la Kongo linawagandamiza, alafu wanafanya mbinu zote ili kuwatisha wakimbizi wakimbie katika kundi kama zao. Ni kwa nia mbaya tu na nia hiyo ya kuwatisha wakimbizi, na eti na kusema eti tunakaribia mji wa Goma, muondoke, mutoke kule, murudi huku kwetu. Kwa roho mbaya ndipo wale wa M23 wanatupa mabomu kwenye wakaaji, na hiyo ni wa criminal, sababu tumewaamisha kuita wa terrorist, na ndio maana huenda wanapanga njama hizo zote ili wawatishe wakaaji namna pekee wale waliokimbia ili warejee kwenye migini ambapo wanadhibiti. Lakini mpaka sasa wakaaji wamekwisha kuogopa, sababu wanawajua wanaua watu wazima na kuwazika wazima, na hii inatambulikana kwa wakati waliua watu Kishishe, wanaua watu Kibumba, mahali pote ndani ya mbuga la wanyama. Hayo yote hayawaruhusu watu kurudia kwenye maeneo, sababu wanajua historia yao tangu mwaka wa 1996 ambao wameua watu wengi Masisi, Rutshuru na eneo za Nyiragongo. Bado tunakuwa na ile ma forces, ni kusema ma force commune, ambapo wamewazika watu kiolela na watu angali bado nakumbuka mambo walioifanya kwa namna wakiwaua watu kwa kajembe, wakiwapiga kwa mikuki, kwa mipanga. Hayo watu bado hawasahau, na ndio maana watu wengi wanatishia na kuogopa kurudi maeneo yao, alafu wanafanya nguvu zote ili wawatishe watu na kuwatupa ndani mabombo ili watu waweze kukubali kukimbia eneo waliokimbilia na kurudi katika maeneo yao. Hiyo ndio tunaweza kulaumu, lakini tunaalika Umoja wa Mataifa mara nyingine ambao wanayo ripoti ya mapingi na vinginevyo waendelee basi kutusaidia ili kesho au kesho yake Rwanda na wafadhili wao Rwanda, Amerika na wengineo, Uganda, wapate kuadhibiwa sababu ya maafa makubwa wanaoifanya raia hapa Kongo.
Lora Mugiraneza, shukran.
Nakushukuru.